Of Kenya to respect you. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza. Unabembeleza kwani wewe ni nani? Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikuambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako. Nani atavunja chama yako wewe? Na unajua vizuri wewe mwenyewe hauna bahati na machama. Rais Moi alikuachia chama ya KANU, the biggest political party in Kenya, ukavunja mpaka ikaisha. William Ruto alikujengea Jubilee. By 2017 it was the largest political party ever assembled in Kenya. Kufikia 2022 ulikuwa umeua mpaka imeisha. Wewe mwenyewe ndio unavunja machama chako, hasababu kwa kichwa yako imejaa kasumba na fitina. Kwa hivyo wachana na sisi na hiyo maneno yote. Bas, kwa hayo yote, sababu tunataka tusonge vizuri, nataka sasa nichukue fursa hii nimkaribishe gavana wa jimbo hili Paul Otuoma. Wekee kuria vindu.
Jana unajua mimi nimeshangaa sana. Ati naona Uhuru Kenyatta pia anajaribu kutupatia lecture. Anatuambia oh, sijui demokrasia ama kitu gani. Wacha nikuambie Rais Uhuru Kenyatta, wewe rais mstaafu, sikiza na usikize vizuri. If you behave yourself like a retired president, people will respect you. But if you misbehave and mongongen, people will deal with you like it is supposed to be dealt with. Because there is no way a retired president can be doing the things you are doing and expect that the people of Kenya will respect you. The late President Moi, when he went in retire in 2002, he went to his farm in Kabarak and never bothered himself to do the kind of silly monkey games that you are doing today in the Republic of Kenya. When Kibaki went on retire, he respected the office that the people of Kenya had given him. He peacefully rested in his home until the day God took him home. What is so special about you that after 10 years of presidency, instead of relaxing and respecting yourself, you are here addressing people all over the country as if there is anything special that you did when you were president of Kenya? Each time you speak, you remind us of all your failures when you are in charge of this country. We remember all the things that you did. You came and promised us the big four. You left office with big zero. None of those things was ever achieved. And you are here trying to give us a lecture. Wewe, sikia nikwambie bana. Ukikuja vibaya tutakuokota, hatutakubembeleza. Wacha kutuambia ati oh sijui nini ama nini. Unajua utatuambia ni nini yako William Ruto alikula. Mtu amekusaidia mpaka umekuwa rais, amekusaidia umechaguliwa tena, baada ya hiyo umempiga teke, ameenda amekazana, Mwenyezi Mungu amemsaidia, amekuwa rais, hadi bado unatoa mdomo refu na kujaribu kumkosoa. The things President William Ruto has done in under 3 years, you never achieved to do them in the 10 years that you were in charge of this country. Kwa hivyo wewe sikia na usikie vizuri. We respect a retired president who behaves like one. When you behave like a janjaweed politician, we will deal with you the same way, because hakuna njia ingine ya kukutana na watu kama wewe ambao wanafanya ile maneno.